Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kitabu cha Kutoka sura yake ya 3 na mstari wake ule wa 6 hadi wa 8. Neno la Mungu linasema, tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali. Malizie katika kile kitabu cha Yohana, Yohana sura ile ya 8 na mstari wake wa 34. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mathayo 3:2, tubuni kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Makutano, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ametuwezesha. Tanzania inayo mikoa mingi, lakini akapendezwa kutuleta Bunda kwa maana Mara, lakini hata Mara yenyewe ina wilaya nyingi, lakini akapendezwa kutuleta hapa Mugumu Serengeti. Mugumu Serengeti inavyo vijiji vingi na senta nyingi, lakini Mungu akaruhusu tuje mbalimbali. Ametutuma katikati ya kina baba mbalimbali, ametutuma katikati ya kina mama mbalimbali, ametutuma katikati ya watawala walioko mbalimbali, ametutuma katikati ya matajiri walioko mbalimbali, ametutuma katikati ya masikini walioko mbalimbali, ametutuma katikati ya waliosoma na wasiosoma mbalimbali. Jambo moja Bwana ametutuma tulifanye, na sisi ni kuja kunawa. Tumetumwa kuja kusema kila ambacho Mungu amekikusudia tupate kukisema.
Pigie Bwana Yesu makofi kidogo. Haleluya. Amina. Mungu analo kusudi juu yako. Mungu analo kusudi lililo jema juu ya uzao wako. Mungu analo kusudi juu ya ustawi wako. Ni kweli wapo matajiri, ni kweli wapo
masikini, wapo watu wana dini zao, wapo watu wana vyeo vyao, wapo watu wasio na dini, wapo watu wenye madhehebu, wapo watu wasio na madhehebu, wapo watu wenye watoto, wapo watu ambao hawana uzao, wapo watu wa namna tofauti. Lakini katika yote Mungu akatutuma, waambie watu wangu hao wote, pasipo kuangalia dini zao, pasipo kuangalia madhehebu yao, pasipo kuangalia vyeo vyao, pasipo kuangalia ustawi walionao, jambo moja walijue, kila mmoja upo mpaka uliowekwa. Ule mpaka utakapofika, nafsi yako, roho yako ndiyo itakayovuka. Cheo chako hakitavuka, elimu yako uliyonayo haitavuka. Sikiliza nikueleze, sifa ya kwamba wewe ni fulani, una heshima fulani ndani ya mji, ndani ya kijiji, hiyo sifa haitavuka. Sikiliza nikueleze, hayo majira yatakapofika, wewe unaweza ukasema sasa hivi ni kijana, ni six pack, lakini ule muda utakapofika Six pack yako haitavuka, ila roho yako ndio itakayovuka, na itavuka kwa ajili ya kutoa hesabu namna ulivyoendelea kuishi wakati ukiwepo duniani. Sikiliza nikueleze, mambo haya ni amina na kweli. Inawezekana kwa sasa una elimu kubwa, ule muda utakapofika elimu yako haitavuka, ila wewe utaondoka. Huku nyuma watabaki wanasema alikuwa ni PhD holder. Huku nyuma watabaki wanasema huyu alikuwa ni masters holder. Huku nyuma watabaki wanasema huyu mtu alikuwa ni professor au associate professor. Lakini swala ni moja tu, uprofesa wako hautakuwa umevuka. Sikiliza nikueleze, tumeleta habari hizi njema kwa ajili ya watu wote, kwa sababu watu wote ni watu wa Mungu, na ni muda ambao Mungu amekusudia jambo jema kwako, pasipo kuangalia namna gani umepata ustawi au hujapata ustawi, ila roho yako ni ya thamani sana mbele za Mungu. Mpigie Bwana Yesu makofi, glory. Sikiliza nikueleze, huwa ninapata wakati mgumu sana Mama Rachel anapokuwa akitoa ushuhuda wake, ninasikia tumbo langu linakata. Najiuliza kama mama huyu ana zaidi ya miaka 20 na kitu, anatembea tumbo liko wazi, anapiga kelele, anahubiri. Mimi ni nani ambaye Mungu amenijalia kwa sasa niko katika hali ya usawasawa? Sikiliza, kuna mambo nikiyatafakari nasema, Mungu, wakati wangu uliosalia duniani nipe kusimama kwa ajili ya kazi yako, nipe kukutumikia. Ndio maana Bwana akinituma nenda mbalimbali, lazima niende, iwe mchana iwe usiku, iwe jua iwe mvua. Mpigie Bwana Yesu makofi, glory, haleluya. Na kila mahali Bwana anapotutuma, Bwana ananiambia nenda kawafunulie watu wapate kuelewa, maana kumeshatokea na mambo mengi, inafikia hatua watu wanachanganya, wengine hawataki kusikia kabisa ukisema Yesu ni Mungu. Sikiliza nikueleze, wengine wako kwenye dini lakini na wenyewe ukiwauliza vizuri hawaelewi. Wengine wapo kwenye madhehebu yao na wenyewe ukiwauliza vizuri hawaelewi. Neno la Mungu linasema hivi, Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Sikiliza nikwambie, alafu neno linasema hivi, hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na huyo neno pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Tajiri wa mahali hapa, pasipo neno wewe usingekuwako. Masikini wa mahali hapa, pasipo neno wewe usingekuwako. Maana yake lile neno ndio limeachia neema ya uumbaji ikaja kwa wanadamu. Mpigie Bwana Yesu makofi, glory. Huyo neno ndiye aliyekuwako, na alipokuwa akitamka mambo yanakuwa. Neno. Wazee wanaweza wakanielewa vizuri sana. Mzee ikitokea umemkosea akikutamkia jambo, kwa sababu ni neno, na sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Lile neno huwa, sikiliza nikwambie, mama yako akutamkia neno, na kwa sababu lile neno lina sababu, nakwambia kama hujatengeneza sawasawa, lile neno huwa. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu aliumba hii dunia kwa neno. Hata mwanadamu Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wake. Kwa mfano Mungu aliumba mtu mume na mtu mke. Ndiyo matokeo ya mimi na wewe leo hii. Mpigie Bwana Yesu makofi, glory. Sasa sikiliza, kama tulivyosema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu, alikuwa Mungu. Alafu mbele anasema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Sasa alifanyika fanyikaje mwili? Sikiliza, ndipo maandiko yanazidi kuweka wazi. Baada ya kuwa Mungu amemuumba Adamu na Hawa, hawa wawili Mungu akawajalia wakapata mtoto akaitwa Kaini, wakapata mtoto akaitwa Abeli. Baadaye Kaini akamwinukia Abeli akaweza kumuua. Naam, Kaini pia akafukuzwa kwa sababu ameingiza mauti tayari. Kwa hiyo Adamu na Hawa wakabaki wawili, hawana tena mzao. Ndipo Mungu akawakumbuka tena, wakapata mtoto ambaye alisema huyu amekuwepo badala ya Abeli. Huyo mtoto akaitwa Sethi. Katika kizazi cha Sethi akaja akazaliwa Nuhu. Sikiliza nikueleze. Katika kizazi cha Nuhu akaja akazaliwa mtu mmoja Aliyeitwa Tera. Huyu Tera katika kizazi chake akazaliwa mtu aliyeitwa Ibrahimu. Katika Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa watoto 12, wakatengeneza kabila linaloitwa kabila la Israeli. Mpige Bwana Yesu makofi. Na baada ya pale lile taifa kuongezeka, ndipo siku moja wakajikuta wameingia utumwani Misri. Sasa neno la Mungu linasema walipokuwa kule utumwani, ndipo Mungu akaona mateso yao. Unajua mtumwa ni mtumwa tu. Mtumwa maana yake anatumikishwa, hatendi jambo kwa kukubali, isipokuwa anatenda kile ambacho bwana wake anataka atende. Sikiliza, kama wewe ni muuza duka, kama wewe unasaidia mtu kuuza duka, utanielewa sawa sawa. Bei ya bidhaa pale huwezi ukajipangia, unapangiwa na bosi wako. Muda wa kufungua duka huwezi ukajipangia, unapangiwa na bosi wako. Kwa nini? Kwa sababu uko chini yake. Na ndivyo wale watumwa wana wa Israeli walivyotumikishwa katika nchi ya ugeni kule Misri. Wametumikishwa kwa muda mrefu. Ndipo Mungu akasema, nimeyasikia mateso yao, nimeyasikia machozi yao, nimeona kilio chao. Ndipo akamtokea Musa. Musa akaenda kwa mkono wa Mungu akawatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, katika nyumba ya Farao, akawapeleka katika nchi ambayo Mungu aliwaahidia kwanza. Mpigie Bwana Yesu makofi, glory. Hapo tunaanza kuona hasara ya utumwa. Hapo tunaanza kuona namna gani mtu akiwa mtumwa hawezi kufanya kila anachokitaka, ila anatumikishwa na kufanyishwa kila ambacho bwana wake anachokitaka apate kukitenda. Na sasa katika mambo yale, katika ule ule uzao, ndipo walipokuwa wamesharudi kule katika ile nchi ya ahadi, walipokaa pale, bado Mungu akaona kuna umuhimu sasa wokovu huu upate kuenea duniani kote. Maana Mungu akiangalia anaona duniani kote watu wamekuwa watumwa. Wale walikuwa watumwa chini ya Misri, walikuwa watumwa chini ya Farao. Lakini sasa Mungu akiangalia dunia, maana watu wote ni watu wake, anaona watu wake wamekuwa watumwa, ameona watu wake wametumikishwa, lakini wametumikishwa ambavyo si na watu wa kawaida, si na wanadamu wa kawaida. Wametumikishwa katika maisha ya utumwa, wametumikishwa na shetani, wametumikishwa katika hali ya uovu. Sikiliza nikueleze, maana Yesu akasema ya kwamba yeyote atendaye dhambi amekuwa mtumwa wa dhambi hiyo anayoitenda, wala huwezi ukatenda jambo unalolitaka kwa sababu unatumikishwa, si kwa kupenda kwako, ila unatumikishwa. Ipo nguvu inayokuongoza, ipo nguvu inayokuendesha, ipo nguvu inayokutumikisha. Sasa Bwana akasema, hao watu wangu namna pekee ya kuweza kuokoa ni pale ambapo nitapeleka mtu mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka, ambaye anaweza akazidia hizo roho zinazowatumikisha. Ndipo akasema hakuna namna nyingine, lazima nimpeleke mwana wangu wa pekee, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye yeye alikuwako, lakini akafanyika mwili, akaingia ndani ya tumbo la binti bikira aliyeitwa Mariamu, akazaliwa, akaanza kuambia, mimi sio wa hapa duniani, mimi ni wa mbinguni, nimetumwa kwa ajili ya kuokoa. Ili niwalipie deni zenu, ni lazima mimi damu yangu imwagwe. Lakini nawaambia, nimewaletea habari njema. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hatakuwa huru, mtu hataenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi, na yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Ule utumwa ambao Kristo alisema ni utumwa wa dhambi. Yeye anasema kila atendaye dhambi amekuwa mtumwa wa dhambi hiyo. Sikiliza, tumetumwa kuja mbalimbali. Kuja Mungu amesema wapo akina baba mbalimbali wanatumikishwa, si kwa kupenda kwao, lakini kuna roho zinazowaendesha. Wapo akina mama mbalimbali wanatumikishwa, wapo vijana mbalimbali wanatumikishwa, wapo waliosoma mbalimbali wanatumikishwa, wapo wenye vyeo wanatumikishwa. Kuna watu wana dini zao, kuna watu wa madhehebu yao, lakini bado ni watumwa, wanatumikishwa. Habari hizi zinahusu watu wote walioko mbalimbali, kwamba una dini, kwamba una dini, Kwamba una cheo hauna cheo, umesoma hujasoma, hii ni habari njema kwako. Yesu ameona mateso yako. Una dini yako ni kweli, lakini bado uko chini ya utumwa. Una dhehebu lako ni kweli, lakini bado uko chini ya utumwa. Yesu akasema inatakiwa niende nife msalabani kwa ajili ya kuokoa, kwa ajili ya kuwaweka huru. Sikiliza, kwa nguvu zako dada yangu huwezi ukashinda zinaa. Maana yake ile ni roho imetumwa ikukamate, ikuweze, ikuendeshe. Sikiliza yeye baba, kwa akili yako na kwa nguvu zako huwezi ukashinda hiyo dhambi. Inawezekana ni dhambi ya ulevi. Kuna wakati unaweza ukalewa, baada ya wakati unaanza kulia, unaona umetelekeza familia. Si kwa nguvu zako, unakuta kuna nguvu ndani yako inayokukamata. Wakati mwingine hiyo nguvu, pengine ulikuwa mfanyakazi wa serikali au ulikuwa mfanyakazi binafsi au ulikuwa unafanya kazi kwenye taasisi, zile nguvu zikiingia ndani yako zikakufanya mateka na kuambia utafukuzwa kazi kwa sababu ya ulevi. Sio kwamba unapenda. Hali kadhalika unaweza ukashangaa mtu ni mchawi. Sikiliza, katika hali ya kawaida hakuna mtu anayependa kuwa mchawi. Sikiliza nikwambie, katika hali ya kawaida hakuna anayependa kuwa mchawi, lakini anatumikishwa na ile roho. Inaweza ikawa ni mizimu ya kwao, inaweza ikawa ni roho za wafu zinaofuatilia. Wakati mwingine unaweza ukashangaa, unasema nilala nikaota, nikaona bibi yangu anakuja. Huyu bibi alikufaga miaka mingi. Ile ni roho inakuja inaingia, alafu ikisha ingia unaenda kwa mganga wa kienyeji, anaambia bibi yako anataka uitwe jina lake. Unashangaa, unakubaliana, unaanza kufanya mazindiko. Ile roho ya uchawi inakuingia, haiangalii urembo wako, haiangalii kiwango chako cha elimu, haiangalii ujana wako. Ile roho ikisha kuingia, unajikuta unaanza kutumikishwa kwenye uchawi. Wakati wenzako wameenda kulala, wewe ndio muda wa kwenda kwenye baridi. Sikiliza nikueleze, na baada ili uone kwamba inatumikisha, kuna wakati unaweza ukashangaa wenzako wanakuomba sadaka. Sadaka inatoka wapi? Inawezekana ni mtoto wako, inawezekana ni mzazi wako, inawezekana ni mtu wako wa karibu ndiye unayeomba sadaka upate kutoa. Sikiliza nikueleze, kwa sababu unatumikishwa, unajikuta unakubali kufanya mambo yale. Kwa sababu unatumikishwa, unajikuta unatenda. Wakati mwingine unaweza ukatenda kwa kulia, lakini unatenda kwa nini? Kwa sababu unatumikishwa. Katika hali ya kawaida hakuna mama anayesema ngoja nibebe mimba miezi 9 nimzae mtoto, alafu mtoto huyu aende kwenda kulewa, analala vilabuni. Haipo mama namna hiyo. Katika hali ya kawaida hakuna mama anayesema ngoja nibebe mimba nimzae mtoto, siku moja uawe kwenye hali ya wizi, anakatokata mapanga au ananyunyiziwa petroli anachomwa. Haipo mama namna hiyo. Na hata huyo ndugu mwenyewe sio kwamba anapenda, sio kwamba anataka, isipokuwa anatumikishwa, isipokuwa anatenda mambo ambayo amehimizwa kuyafanya. Hafanyi mapenzi yake, anafanya mapenzi ya yule ambaye amemzidi nguvu. Jioni ya leo Bwana akatuambia, nenda mkaambie watu wasije wakakaa kwenye dini wakajificha kwenye kivuli cha dhehebu wakasema labda hapo tuko salama. Mungu anakuona zaidi unavyowaza. Inawezekana dini yako ni kweli, umeambia unaenda tu kwenye dini. Wakati mwingine usiku ukifika, wewe unaenda kuanga humo humo unamoabudu. Sikiliza nikueleze, bado uko chini ya utumwa. Dini yako unayo, dhehebu lako unayo, lakini bado unaenda kujificha. Sikiliza nikueleze, wakati mwingine unaweza ukawepo mahali hapa, unaweza ukawa kiongozi wa dini ya dhehebu, lakini kumbe unaongozwa na roho fulani ya uzinaa. Umo ndani ya dini, umo ndani ya dhehebu. Wakati mwingine hata unapoenda kanisani ndio unaenda kufanya mawasiliano kwa ajili ya zinaa. Kwa nini? Bado uko chini ya mateka, dini yako inayo kusaidia. Yesu akatwambia, nendeni mkawaambie, maana hiyo siku inakuja ambayo hakutakuwepo tena msamaha. Lakini kwa majira haya nendeni mkapige kelele kwa wale walioko hai wasikie, akina mama wasikie, mabinti wasikie. Sikiliza nikwambie, ni wakati Yesu anasema sasa nakuita. Ukishamwamini, ukishamwelewa, ukaamua kwenda kwake, Yesu atakuwezesha, Yesu atakuokoa, Yesu atakutoa katika vifungo, Yesu atakufungua. Zile nguvu zilizokuwa zinakuendesha zitakuachia. Mpigie Bwana Yesu makofi, glory, haleluya. Huyo ndiye ametutuma, ametutuma akatwambia, nendeni Leo ni siku ya kwanza tunaanza, mpaka tunamaliza tutakuwa tumenawa damu yenu. Sikiliza, sisi hatujaja kuwashawishi hapa, tumekuja kueleza habari njema ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Yesu anafungua, ya kwamba Yesu anaponya, ya kwamba Yesu anaweka watu huru. Huyo ndiye tumeleta habari zake. Hatujaja kushawishi, hatujaja kuleta habari za dini mahali hapa. Unaweza kuwa na dini yako, lakini wewe ndio wa kwanza kuroga biashara wenzako. Unaweza kuwa na dini yako, lakini umemchukua mume asiye kwako, umefungia ndani. Unaweza kuwa na dhehebu lako, lakini kwamba wewe ndio unayechora mipango ya kubomoa na kuvunja maduka wengine. Unaweza kuwa na dini yako, lakini kumbe hata biashara unayoendesha chanzo chake ni wizi. Ulienda ukaiba, umeweka umesikiliza, nikueleze. Unaweza kuwa na dini lakini bado una mpango wa kazi, una mwanamke nyumba ndogo. Sikiliza, Yesu ametutuma, yeye amekaribia kurudi. Ndio maana anatuambia nendeni mkaambie, ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kugeuka. Waambie waniamini, wakisha niamini kwamba mimi nina nguvu, nina uwezo wa kuwafungua, nina uwezo wa kuwatoa utumwani, nina uwezo wa kuweka kando na mateso yanayowatesa. Wakisha niamini, wasione aibu, wakubali kunipokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Maana yake ni nini? Uliamini hili neno, alafu uamue kulifuata hili neno. Huyo ndiye Yesu mwenyewe. Mpigie Bwana Yesu makofi kidogo. Yeye ana nguvu, yeye ana uwezo na ana upendo wa kweli. Kusudi lake ni jema kwako. Kusudi la Kristo ni kutaka kukufungua utoke katika vifungo vya giza. Sikiliza, unapoona sasa hivi tumekaa hivi, unaweza kuona maisha tunafanana. Naomba nikwambie, maisha sio yote yako hivyo, wala hatufanani maisha. Kuna mtu yuko hapa, ndoto aliyoiota jana wewe hujui. Kuna mtu yuko hapa, usiku ukiingia hatamani usiku uingie, maana yake anakutana mauzauza ya ajabu. Kuna mtu yuko hapa anakutana mizimu ya kwao inamtesa. Wakati mwingine ni binti anaona kabisa hapa anatakiwa kwenda kuanga, lakini anaumia, anashindwa kusema. Sikiliza nikueleze, mtu pekee wa kusaidia, mwenye uwezo wa kushinda mizimu, mwenye uwezo wa kushinda mapepo, mwenye uwezo wa kushinda hizo roho zinazokusumbua ni huyu ninayekueleza habari zake, ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pigia Bwana Yesu makofi kidogo. Haleluya, haleluya. Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji, Yesu ni mwaminifu, upendo wake ni wa kweli, yeye habadiliki. Mwanadamu anaweza akabadilika, mama anaweza akabadilika. Tumeona akina mama wengi, baadhi yao nashangaa ameingia kwenye uchawi na ushirikina, mwisho wa siku anabadilika, anambadilika mtoto wake, anaamua kumtoa kafara waweze kumla nyama. Sikiliza nikueleze, nimeona mabinti wasihurumie watoto walioko matumboni mwao, wanaamua kuchomoa mimba, maana yake wanaua. Sikiliza nikwambie, hao ni wanadamu, lakini Yesu unayekueleza habari yake, yeye si mwanadamu hata aseme uongo, yeye hatabadilika. Ukienda kwake yeye hatakuacha wala hata kutupa. Huyu ana huruma ya kweli, huyu ana upendo wa kweli, huyu ametutuma kwako. Wewe baba sikiliza, huyu Yesu ametutuma kwako. Wewe mama sikiliza, huyu Yesu ametutuma kwako. Hata wewe ambaye una dini yako, hata wewe ambaye una dhehebu lako, unaweza kuwa umedumu kwenye dini na dhehebu, lakini bado hujakutana na huyu Yesu akuokoe, akubadilishe. Yesu ametutuma, yuko tayari. Ukiamua tu kumwamini na kumwendea kutoka ndani ya moyo wako, Yesu atakufungua, Yesu atakuweka huru. Ndipo utasema huyu Bwana ni Ebeneza. Mpigie Bwana Yesu makofi kidogo. Tumetumwa. Leo ni siku ya kwanza. Yesu Kristo yuko mahali hapa. Lipo jambo nataka kulifanya kwako jioni leo, na ingekuwa vyema unawapenda wazazi wako, kama una uzao unapenda watoto wako, kama una ndugu unapenda ndugu zako. Nitamani tuombe pamoja ili kwamba huyu Yesu neema yake ikaje juu ya nyumba yako, ili kwamba huyu Yesu akakumbuke uzao wako, ili kwamba huyu Yesu akumbuke watoto wako, ili kwamba huyu Yesu ayaone mateso yako. Ingekuwa heri tusimame kwa miguu yetu, tusogee mahali hapa tuweze kuomba pamoja. Yesu ni wa upendo, yeye anaona mateso yako, ameyaona machozi yako muda mrefu, ameona unavyoteseka, ameona namna unavyotumikishwa. Yesu amekubali, yeye yupo Anabisha, anasema niitie watoto wangu, wale watakaosikia, wale watakaoamini, wale watakaokubali, mimi nitawafungua, mimi nitaokoa. Sogeni tuona, msiogope. Vijana wenzangu mlioko kule, baba zangu, sogeni tupate kuomba pamoja. Dada zangu mlioko kule, baba zangu mlioko kule, vijana wenzangu, sogeni hapa tuweze kuomba pamoja.
Hallelujah.
Ni nani ajuaye huyu Mungu wa neema? Hata sisi tulikuwa watenda dhambi, lakini tuliposikia habari hizi tukaamini. Yesu ametubadilisha, Yesu ametuokoa. Sikiliza nikwambie, Yesu amekuja kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Yeye haangalii dini yako, yeye haangalii dhehebu lako, haangalii utajiri wala umaskini wako. Anachokithamini ni roho yako, ni ya thamani sana mbele zako. Hata kina mama mlioko pale kwenye biashara zenu, bado Mungu anawahitaji.
Yeah.
Yesu anawapenda. Ni nani ajuaye kesho yake? Maana leo upo. Ni nani ajuaye kama kesho utaamka? Ni nani ajuaye kama kesho utakuwepo? Maana kuna watu walikuwa nao mwaka jana, mwaka huu hatuko nao tena.
Hallelujah.
Walikuwa wanafanya biashara zaidi yangu, zaidi yako, lakini hivi sasa wapo tena. Ni nani ajuaye muda wake umeisha? Sogeni tukae mahali hapa. Jesus.
Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama siyo Yesu, tungekuwa wapi leo? Kama siyo Yesu, tungekuwa wapi sasa? Umejawa na msamaha
Oh, hallelujah.
na neema.
Wakati waimbaji wanaendelea kuimba, sikiliza maneno haya.
Ningekuwa wapi? Sema kama sio Yesu,
Inawezekana ungekuwa umeshakufa.
sio
Wewe mama si uliugua. Wewe mama si ulipata ajali wewe.
kama sio Yesu, kama sio Yesu,
Wewe si ulilogwa kwa waganga wewe. Wewe si ulilogwa.
kama sio Yesu,
Wewe si ulikataliwa.
kama sio Yesu,
Kuna wakati unalia mwenyewe.
umejawa na rehema,
Watoto wako sio wamechukuliwa kazi wewe. Watoto wako sio wameugua.
umejawa na
Akili zako zimefika mwisho. Njoo kwa Yesu tukomboe.
umejawa na rehema,
Njoo mahali hapa tuwaombee.
umejawa na rehema,
Tuombee wazazi wako.
umejawa na rehema.
Tuombee watoto wako. Jesus. Hapo ulipo.
Nitasema ndio, nitasema ndio, ndio.
Hapo ulipo.
Ukiniita Bwana wangu, nitasema ndio, ndio. Nitasema ndio, nitasema ndio, ndio. Nitasema ndio, nitasema ndio, sema ndio. Nitasema ndio, nitasema ndio, nitasema ndio, ndio.
Petro na Yohana wakakuta maskini mmoja alikuwa kiwete,
Nitakubali, nitasema nitakubali, nitakubali.
wakamwambia, tutazame, sisi hatuna fedha wala hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tutakachokupa. Wakamwambia, kwa jina la Yesu simama uende. Nami jioni ya leo nakwambia, usitazamie msaada kutoka kwangu, tazamia msaada kwa Mungu aliyetuumba, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa moyo wako, kwa kuamini kwako, tamka maneno haya ukiwa umemimina moyo wako kwa Mungu. Uone fahamu zako zimefika mwisho, uone elimu yako imefika mwisho, uone fedha yako iliyonayo imefika mwisho. Msaada pekee kwa Mungu.
Unahitaji sema maneno haya nyuma.
Nyuma yangu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nimefika mwisho, kwa akili yangu nimefika mwisho, ninakuja kwako, Ninao wazazi wangu,
ninao watoto, ninao ndugu. Yesu, tunahitaji msaada, tunahitaji nguvu zako. Nikijitazama naona nimetumikishwa, nikitazama wazazi wangu wanatumikishwa,
watoto wangu wanatumikishwa, hata biashara yangu imekuwa mateka, kazi za mikono yangu zimekuwa mateka. Nimesikia neno lako na kwamba msaada pekee watoka kwako. Yesu, nimekukimbilia na kusihi, ee Bwana, uyaone mateso yangu, naomba unisamehe, naomba unirehemu. Kumbuka wazazi wangu, Yesu wasamehe, Yesu warehemu.